Qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, yajuzu tadawi ittifaqan, inajuzu kujitibu kwa itifaki ya watu wa elimu. Mtu anapokuwa na ugua inajuzu kuwa ni mwenye kujitibu. Wa inna makhtalafu fil afdal, wa inna makhtalafu fil afdal, na si vingine jambo lilivyo, wamekhtalifiana katika kilichokuwa bora, baada ya kuafikiana kwamba kujitibu inajuzu, lakini kilichokuwa bora kipi? Hal huwa tadawi au tarkuhu? Hal huwa tadawi au tarkuhu? Je, kilichokuwa bora ni kujitibu au kuacha? Mtu anaugua, bora kwake ni nini? Ajitibu au asijitibu? Hadha huwa mahallu alkhilaf, hii ndio sehemu ya khilaf. Ama kujuzu kujitibu, hii inajuzu kwa itifaki ya ahlul ilm. Kwa baadhi ya ahlul ilm wanasema kuacha kujitibu ni bora, kama ilivyo kwa madhhabu ya Hanabila, wanasema tarku dawa afdal, kuacha dawa ni bora, au tarku tadawi afdal, kuacha kujitibu ni bora. Waqala baadhuhum at-tadawi afdal, na wakasema wengine kwamba kujitibu ni bora, lakini kwenye kujuzu kujitibu ili kwa itifaki ya ahlul ilmi. Walam yakul ahadun annahu muharram, walam yakul ahadun, na hajasema yoyote katika ahlul ilmi annahu muharramun, kwamba swala la kujitibu ni haramu. Limadha? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala tadawau tadawau ibadallah wala tadawau bil haram, jitibuni enyi waja wa Allah na msijitibu kwa haramu. Wala yunafi at-tawakkula, na kujitibu hakupingi kutawakkali kwa Allah. Mtu kutumia dawa hili haina maana kwamba huyu anayetumia dawa anakuwa anaenda kinyume na kutawakkali kwa Allah, bal huwa akhdhu sababin, bal huwa akhdhu sababin, bali kujitibu ni kuchukua sababu. Fayambaghi an taf'ala sababa wa tatawakkal ala Allah, kwa hiyo inatakikana uchukue sababu na utawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai mja kutegemea peke yake bila ya kuchukua sababu, kama ilivyokuwa haifai kuchukua sababu mtu akaacha kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima mtu akusanye baina hivi vitu viwili, kwa sababu mtu kuacha kuchukua sababu moja kwa moja, haya ni mapungufu katika akili, na mtu kutegemea kwake sababu akasahau kutawakkali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadha shirkun fi tauhid, hii ni shirki katika tauhid. Kwa lazima mtu kusanye baina ya kuchukua sababu na baina ya kutegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai wewe umili upande mmoja wapo. Kwa hiyo ukiumwa malaria, kama utakumeza mseto, meza mseto, lakini hali ya kuwa tawakkal kwa Allah na ukiwa na itakidi kwamba ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeponyesha. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa yukrahu al-kayyu, Na ni makruhu alkayu. Alkayu ni tiba ya kuchoma moto katika jeraha na mfano wake. Alkayu, mtu ana kidonda mfano, labda kimefikia mazingira ya kuoza kile kidonda, kwa linachukuliwa kaa la moto au chuma kinawekwa kwenye moto na kuweka ile sehemu, kama ina vidudu viwe ni vyenye kuungua. Hii ndio inaitwa alkayu. Kutumia tiba ya namna hii ni makruhu. Kwa nini makruhu? Lianna fihi mazidata hararatin wa waj'in shadidin, lianna fihi mazida hararatin, kwa sababu kwenye tiba hii kuna kuzidi lile joto kwa sababu ya ile tiba inayotumika, wa waja'in shadidin, na maumivu makali. Ndio maana ikawa makruhu. Fayajuz walaysa biharami, hii tiba inajuzu na sio haramu, inajuzu na sio haramu, lakini ni makruhu. Thumma qala rahimahullahu ta'ala wa tustahabbu alhimyatu, na ni sunna alhimya. Alhimya hiya alimtina'u an ba'd almaakili walmasharibi allati min tabi'atiha an tumadda almarad. Hiya alimtina' an ba'd almaakil, ni mtu kujizuia na baadhi ya vyakula akaviacha, walmasharib, na baadhi ya vinywaji, allati min tabiatiha, vyakula ambavyo na vinywaji ambavyo kwa tabia yake an tumadda almarad, vinakuwa vinarefusha maradhi. Yani mtu anapokuwa anaumwa na kutumia hivyo vyakula inakuwa ni sababu ya maradhi yake kuzidi na kuongezeka. Kwa ni sunna mtu aachane vyakula vya sampuli kama hiyo, ili iwe ni sababu ya maradhi yake kupona kwa haraka. Wayahrum bimuharramin, ay wayahrumu tadawi bimuharramin, na ni haram kujitibu kwa kitu ambacho ni haram. Ni haram kujitibu kwa kitu ambacho ni haram, yani mtu kile anachotumia kama dawa chenyewe ni haram, aklan au wa shurban, aklan wa shurban, kula na kunywa, yani kula tiba ambayo ni haram au kunywa tiba ambayo ni haram. Wa sauta mulhaji, na kujitibu kwa sauti yenye kupumbaza, kamizmarin, kama ilivyokuwa matarumbeta, wa atobl, na ngoma, wa ghairi dhalika, na sauti zingine zisizokuwa hizo, kale ghinai, kama ilivyokuwa nyimbo. Ni haramu kujitibu kwa vitu vya sampuli hiyo na sura hiyo. Kwa hiyo pamoja na kujuzu swala kujitibu kama tulivyotangulia kuona na itifaki ya ahlul ilm katika hilo, lakini haifai mtu kujitibu Kwa dawa ambayo ni haramu. Sawa sawa dawa hiyo ni ya kula au ya kunywa au ni sauti. Kwa nini? Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tadawau biharam, msijitibu kwa dawa ambayo ni haramu. Kadhalika qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, vile vile amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha lam yaj'al shifaa ummati fima hurrima alayha. Inna Allah, hakika Allah, lam yaj'al shifaa ummati, hajajalia ponyo la umma wangu, fima hurrima alaiha, katika kile ambacho Allah ameharamisha juu ya huo umma. Kutokana na hili, haifai mtu kujitibu kwa kitu ambacho ni haramu. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa tahrumu tamima, na ni haram tamima. Tamima mwenye muallif rahimahullahu ta'ala akafasiri akasema, wa hiya audhatun wa kharazatun. Audha wa kharaza, herizi. Tamima ni audha wa kharaza, herizi. Kwa ni haram herizi. Wal ahadithu fiha kathira, na hadith juu ya uharam wa herizi ni nyingi. Hii herizi qala tuallaqu ay ala al-awladi عن العين, ala al-awlad عن العين. Herizi inaning'inizwa kwa watoto kutokana na kijicho, haifai. Bali wengine wanatumia mpaka kamba. Hivi vitu kwa ujumla havifai na ni haramu.